Ya kutunza amani ya taifa lenu. Labda niwaulizeni swali ndugu zangu. Miaka michache hapa nyuma kulikuwa kuna mikutano ya kisiasa ama haikuwepo? Rais Samia ameirejesha hajairejesha? Lakini baada ya kuirejesha mikutano, baadhi ya watu wanazunguka kumtukana tena huyo huyo rais aliyesema fanyeni mikutano ya hadhara. Je, hawa watu wana uwezo mzuri wa kufikiri? Wewe mtu akikwambia hivyo, akikwambia bwana bandari yako imeuzwa, mwambie sawa. Kama imeuzwa, mimi mwenyewe pale nilikuwa napategemea sana. Sasa hebu naomba unisaidie baada ya kuuzwa. Sasa wewe mwenzangu unanisaidiaje niendeshe maisha? Mwambie ni kweli kama ulivyosema imeuzwa, sawa. Kwa hiyo mimi nimekula hasara, sawa. Sasa niambie pango la nyumba yangu nitalipaje? Maana nilikuwa nategemea bandari. Mwambie mimi maisha ya mke wangu pale nyumbani ya kuendesha familia nitaendeshaje? Maana nilikuwa nategemea bandari. Sasa ndugu yangu naomba hela ili nikaendelee kuendesha maisha. Ukikuta analeta vigugumizi, mwambie umekosa uwezo wa kufikiri, unaleta uchonganishi usio na maana. Haiwezekani tuwe na vyama vya kisiasa ambavyo agenda yake inaibuka leo leo na inakufa leo leo. Ninyi ndugu zangu mnahitaji agenda. Leo Zungu amesema hapa mbunge, kina mama hawa, kuna mahali nimeona na nilimtuma mkuu wa wilaya, kuna mfanyabiashara moja niliona ameondolewa vitu vyake, amepigwa mpaka huku, ameumia mpaka huku kote, damu zinatoka. Nilimwambia mkuu wa wilaya, nendeni mkaangalie, na huyo mgambo aliyefanya hivyo mkamateni haraka, kwa sababu katika kuwapanga watu lazima tuwe na utu, na huo ndio anaosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama unaruhusu watu wanaumia, alafu leo unasema suluhisho ni kuwa chama fulani, hiyo sio kweli. Suluhisho ni kukamata huyo mgambo aliyefanya namna hiyo na kulipa huyu mtu ambaye amemwagia vitu vyake. Hilo ndio suluhisho na sio suluhisho jingine. Na hilo nalo lazima tunalijadili nalo ili tuone tunalifanyaje. Nafikiri mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wote hao wameyasikia maneno yenu. Tunahitaji vijana wa namna hiyo, sio vingine. Sheria inatungwa lakini inabadilika, inakuwa rushwa kwa watu wachache. Na mkuu wa wilaya, kuna mahali migambo hao wanasema ukitaka kutoka hapa utatoka, ukitaka kubaki lipa 100,000. Kuna sehemu na hao migambo wanaofanya hivyo wengine na wafahamu wapo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hataki mambo hayo, anataka jamii ya Watanzania na hasa wa Dar es Salaam tuweze kufanya kazi vizuri, lakini tupangane, kwa sababu Dar es Salaam ni jiji linalopaswa pia kuwa safi. Tupangane, lakini tufanye biashara kama alivyosema DC bila kuingiliana na watu wengine. Sasa mwingine anaamka asubuhi amepanga kwenda kupiga watu. Hatuwezi kwenda kwa namna hiyo.